Naibu Rais William Ruto leo aliongoza kampeni za Kenya Kwanza katika jimbo la Pwani, kaunti ya Kilifi. Ruto akiwarai wenyeji kubadili mkondo wa siasa mwaka huu kwa kumuunga mkono kuwa rais wa tano wa nchi.
Ati yule jamaa wa kitendawili ati anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena.
Kaunti hii siku za awali ilionekana kama ngome ya ODM, Ruto akijaribu kujizolea kura huku akimpigia upato Aisha Jumwa kuwa gavana kwa chama cha UDA.
Tarehe 9, ndugu zetu wa Kenya, tunataka kumaliza mambo ya watu ambao wanafikiri vile baba wao wanajulikana, wana haki ya kunyanyasa Wakenya.
Chebukati hata hesabu mawe, atahesabu kura. Na tukimshinda juu tunamshinda, asiende maneno ya kujiapisha, kwa sababu pia hapo tumejipanga.
Mrengo wa Kenya Kwanza wakiwemo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wameilaumu serikali kwa gharama kubwa ya maisha inayoshuhudiwa kwa sasa, wakiahidi kuwajibika iwapo watatoa ushindi Agosti 9.
Hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti. Na hata wewe mtu ya Kilifi ukimwambia bei ya unga imeongezeka hawezi kujua, kwa sababu hajawahi kununua unga mahali popote.
Madeni yamezidi, ushuru umezidi, unga ndio hiyo, bei ni mbaya. And for the first time in Kenya's history, the price of flour, bei ya unga imezidi bei ya sukari.
Hawajui shida ambazo tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya. Na sasa wanajipanga, wanazunguka huku. Angalia shida tunayo. Unga umepanda, mafuta yamepanda, hali ya maisha imepanda.
Ili kusuluhisha tatizo la zamani la ardhi jimbo la Pwani, Ruto amesema serikali yake itanunua mashamba yasiyotumika na kuyagawa kwa maskwota ambao wameteseka kwa miongo takriban 6 tangu Kenya kujipatia huru.
Si munajua hawa watu wamechukua bandari yetu, wamewacha vijana wetu bila kazi, wamechukua ardhi yetu, na sasa wamerudi hapa. Ni wale wale wa ODM, lakini wamerudi hapa wakijiita Azimio.
Pia vinara wa Kenya Kwanza wakitoa ahadi za kuinua Kilifi na kaunti za Pwani kwa kujenga barabara zaidi na kusambaza maji safi, huku zikisalia siku 43 kabla ya uchaguzi mkuu. Giverson Maina, K24, Nairobi.